Wanaharakati wa humu nchini na wenzao wa Uganda sasa wanataka muungano wa Umoja wa Afrika na mashirika ya haki duniani kuingilia kati na kusitisha visa vya utekaji nyara vinavyoendelea katika kanda ya Afrika Mashariki. Wakizungumza walipoandamana hadi afisi ya ubalozi wa Uganda jijini Nairobi, wanaharakati wameshinikiza kuachiliwa kwa Wakenya Bob Njagi na Nicholas Oyoo waliotoweka siku 9 zilizopita wakiwa jijini Kampala, Uganda. Gatete Njoroge anaarifu.
Wakibeba bendera ya Uganda, bendera ya Kenya na mabango, wanaharakati kutoka Kenya na Uganda walielekeza kilio chao kwa ubalozi wa Uganda jijini Nairobi, ikiwa ni siku ya 9 tangu kutekwa nyara kwa Bob Njagi na Nicholas Oyoo jijini Kampala. Walifika hapa na kuweka wazi matakwa yao.
Sisi tunasema hatuwezi nyamaza, hatuwezi nyamaza, hatuwezi nyamaza mpaka Bob na Oyoo wafanye nini?
Serikali ya Kenya itoe taarifa rasmi kuhusu waliko Bob Njagi na Nicholas Oyoo. Tunajua kuna mateka wengi wa kisiasa ambao wamepotezwa na hizi serikali tatu za Afrika Mashariki, kule Uganda, kule Tanzania na hapa Kenya. Tunaomba haya mambo yaishe mara moja.
Waliongeza kuwa wanataka serikali ya Uganda kuelezea ni vipi Wakenya hao walitekwa nyara nchini humo, huku wakitaka muungano wa bara Afrika na mashirika ya haki duniani kupaza sauti.
We demand urgent attention from the East African Community, African Union, the international human rights bodies to investigate and address this abuse of power. We remind President Yoweri Museveni and his regime, the era of fear is over. Sure. You cannot abduct solidarity.
This blatant act of repression is not only an assault on two courageous young Kenyans, but a direct attack on the principles of democracy, political freedom and cross-border solidarity.
Kando na kuwatetea Njagi na Oyoo, wanaharakati hao pia wameshtumu utekaji nyara wa Balozi Humphrey Polepole jijini Dar es Salaam. Polepole aliyetekwa nyara siku 4 zilizopita baada ya kutoa semikali dhidi ya serikali hajulikani aliko.
This one we are going to submit.
Wanaharakati hao hata hivyo walipata lango la ubalozi wa Uganda limefungwa, kwani hii leo ni siku ya kuadhimisha uhuru wa Uganda, ila waliahidi kurejea. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.